Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo tuna kitu kimoja kizuri ambacho tunaendelea nacho. Tunataka tubadilishe hapa, natoa coin kutoka kwenye wallet yangu. In short sio kwamba natoa na kufanyaje, naibadilisha kutoka account ya Ethereum main wallet na ipeleka kwenye BNB. Kwa hiyo hii address utaicopy, utakuja kuileta hapa. Hii ni change now ni sehemu ambayo ya kuswap kutoka Ethereum kwenda kwenye BNB, BNB coin kama kawaida. Nimetoa hizo zinakuja hivyo. Kwa hiyo nita click next. I understand. Kwa hiyo hapo 0.0 zimekuja hapa, inakuja hii hapa. 10 minutes ndo nani yake. Kwa hapa nitafanya confirmation kwa transaction inaenda. Kwa hiyo umeona kwa uzuri saizi kitu kizuri ambacho kipo ni kwamba unaona kabisa deposit kwa na unlock ETH yangu hizo hapo na deposit kwa kuwa ni nani, kwa moja kwa moja inaingia hapo. Transaction fee na send e transaction fee up, nita confirm amount ya gas fee ni ndogo tu, sio kubwa sana. Kwa na deposit kwenye I send this one kwa kwenye hii hapo. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa na hii na copy na kuja kuifanyia huu transaction, yani maana yake ilikuwa easy ETH na kuja kuzileta huko, lakini hapa saizi hii wallet ipo moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake umefanya kitu kizuri cha kuweza kwa hiyo wallet yote una interact moja kwa moja. Kwa hiyo umefanya improvement kubwa sana kwa sasa. Kwa hiyo utaiona process yako inatoka hapa inakuja hapa inakuja hapa, unakuwa sent your amount. Kwa amount yangu recipient wallet yangu ni hii kama mnavyoiona hapo, 0x inaishia na F. Hawa hii ni 0x lakini inaishia to this address 0xE9. Hii ni 0x5 inaishia na F kubwa, hii inaishia na F ndogo, E9, hawa wanaanza na 5. Kwa ni address mbili tofauti. Hii ndio ya kufanya exchange. Na huko exchange guys nimefanya mara nyingi sana. Kwa hiyo 10 minutes ndio muda ambao tunausubiria kwa ajili ya kufanyia deposit. Kwa hiyo 10 minutes ni dakika nyingi sana. Haitofika 10 minutes lakini itachukua kama dakika 3 hivi, 2, 3, 4. Kwa nitakachofanya sasa nita pause au tutaendelea na mishe zingine tunapoendelea. Okay, kwa hiyo huku ni space ID ambayo ndio hii. Hii space ID ni tunaweza tukisema nini? Ni Ethereum, not Ethereum, ni BNB ID. Yaani maana yake ni kama mtu anakuwa na unajua website eh? Okay. Sasa hapa sitaki connect kwa sababu okay, naweza nika connect, no, siwezi connect kwa sababu hii nipo kwenye BNB wallet yangu. Yes. Nipo kwenye BNB. Kwa hiyo kitu kinachoendelea huko ni cha kawaida tu. Ngoja tuicheki hii. Maana nilichange kutoka kwenye Ethereum kwenda kwenye BNB. Okay, if nipo kwenye Ethereum main wallet, mainnet, haina shida. Kwa siwezi kuiconnect hapa kwa sababu huku nipo bado kwenye Ethereum, transaction inaendelea. Kwa nitakuja hapa baada ya kuingiza wallet, kuingiza kwenye okay, hii hapa kama mnavyoona imesha deposit na confirm, ina exchange sasa, bado watanitumia mimi. Sawa? Watanitumia mimi home. Wakishanitumia mimi, kinachotokea ni kwamba mimi nitakuja ina exchange hapo baadaye wataisend. Kwa mimi nitakuja kuiconnect hapa. Guys, hii video inaweza ikawa ndefu kidogo, lakini process tutakuja kuenjoy wenyewe jinsi gani tutakavyofanya. Space ID inabidi tuifanye haraka haraka ili tusiweze kuchelewa. In short ilitoka muda mrefu, ila mimi nilichelewa kidogo, maana nilikuwa na mambo mengine ambayo nayafanya.
Ngoja tule pause kidogo tukisubiria ikiwa na connect. Okay guys, kwa tunaendelea. Kwa tukija hapo tunakuja kukuta nilisema tuta pause kidogo, unakuta nimeshawekewa, nimetoa 0.0051 imeenda kwenye 0.002. Kwa ukija kwenye MetaMask wallet yangu hii unaweza ukaifanya hata kama ukiwa na simu, sio lazima uwe na nini, so lazima uwe na PC kama hivyo, unaweza kufanya hata ukiwa kwenye simu. Unakuta akaunti yangu ambayo ndo Smart Chain hapa tu haijabadilika, inaonekana tu ETH na nini, lakini ni 0.02 0.024, sio Ethereum, hii ni BNB. Kwa kuwa haijabadilika kwa sababu nipo kwenye nani Smart Chain. Unaona, nipo kwenye BNB, sipo kule kwenye nini. Kwa hiyo ndio hizo nilizozipata. Kwa hiyo utakuja unaweza ka close hiyo wallet nani yako. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu chetu. Hii ni Space ID. Hii ni huduma ambayo ipo kwenye Binance. Hii ni Binance, imekuwa backed up na Binance. Kwa tutakachofanya, umeona hash BNB yupo Binance Lab ndio wanaoendesha kwa ajili ya kutoa wanaita nini, kama majina ya kwenye space kama domain, lakini zipo kwenye nani, kwenye blockchain ya BNB. Kwa hiyo tunakuja hapa, tuna connect hapo wallet yetu, connect wallet yetu kama hivyo. Hizi nani zote mtakuja kuzipata, hizi nani zote mtakuja kuzipata kwa connect, nita connect hapo kama kawaida, nimeshakuwa connected. Okay guys, nimeshakuwa connected kama hivyo, niendelea connect tu moja kwa moja hapo. Kwa hiyo kama hivyo utakuja utakuwa connected tayari, mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ukisha kuwa connected, kuna sehemu inaitwa manage. Ukishagonga manage utaingia moja kwa moja kwenye kisehemu kama hiki hapa, itakuleta hapa, itakuleta hapa kwa ajili ya kusajili nani yako, kusajili hiyo. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo ukisha connect hapo utakuta inakuwa inabadilika, inakuwa hivi. Kwa hiyo ikiwa hivi uta click hapo, ukiclick kuna wallet yako sehemu ya kwanza, ya pili kumanage account. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba wewe kama wewe unatakiwa umanage account kwanza. Maanake hapa ukiingia kuna vitu vizuri sana. Kwanza kuna hii hapa point ambayo ni mint gift card ambayo sasa sisi tutaitumia hii, au my gift card ndio ambayo tutaitumia kwa ajili ya kununulia hii domain yetu na sio kwenda kulipia kule moja kwa moja. Hizi gift card zinakuwa nzuri kidogo kwa sababu zinatupa chance sisi ya kuweza kufanya nani zingine, sawa. Kwa utapiga hapo kwenye my gift card, kwa itakuja kama hivi. Utaweka moja hapo. Kwa ukiweka moja itakuja kukuleta amount yake. Kwa amount yake ni 0.0 0.0018 ambayo ni sasa almost $1. Kwa tutaweka mint, kwa tutai mint. Kwa hiyo itakuwa transaction yetu itakuja inakuja MetaMask kwa ajili ya kuconfirm hiyo amount ya $5 ambayo tutakayolipia. Kwa hiyo guys, unatumia $5 kama hivyo umeona hiyo imekuja kwa $5, inabidi tuilipie $5. Inaenda slow sana. Slow, internet inakuwa slow. Kwa hapo inakuja gift card guys zipo nyingi, kwa unakuta hii ya $5, kuna nyingine ya $160. Kwa hiyo tusubiria tuweze kujua itachukua muda gani.
Okay guys, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo baada ya hapo transaction imeshafanyika, nitakachokuja nitakuja kwa ajili ya kutafuta sasa jina. Kwa mfano kama hapa, ngoja niandike x.bnb na search tuone kama nitapata hiyo jina unavailable. Okay. Tafuta tena pause .bnb unavailable. Watu wameshachukua majina. Pause chain .bnb unavailable. Okay, kwa hiyo nimekuja nimecheki kileleni.bnb ipo, nimeamua kuregister. Kwa na register hapo, kwa hiyo kitakachotokea sasa hapa kwa mfano niki click hapa nitalipa tena $5 ambayo ni hii hapa 0.017 ambayo ni $5 kwa ajili ya lakini kwa kuwa mimi nina gift card ambayo nimenunua, kwa nita redeem, nitabonyeza hapa redeem. Kwa nita redeem. Nita redeem kwa point ngapi? Tunajua hapa mimi nilikuwa nina moja, kwa nita redeem kwa 1. Sawa? Tutakuwa na SP kidogo hapo. Guys, ipo slow sana kwa sababu ya internet leo ipo slow, kwa hiyo nitapause sana sababu ya internet ipo slow. Sehemu zingine dakika zinakuwa nyingi, kwa hiyo nitashindwa ku hii tu hii inaniambia ni wait, maana yake inachukua muda mrefu. Kwa hiyo endelee hivi hivi kuiweka, hii itakuwa muda mrefu, nitachukua muda mrefu zaidi kuweza kufanya kitu ambacho cha kutumia tu dakika. Maana hii kama ina nani ingekuwa dakika chache na vifili kuweza kusubiri hii, kwa hiyo inabidi ni pause ili iweze kukamilika. Okay, tunarudi tena. Kwa saizi nimesha redeem, process zinaenda huko, transaction zina kukamilika. Na angalia hapo kwenye ku redeem button. Okay, imeshakuwa kwa hapo kabla bado inabidi ni tiki hapa and then ni request. Kwa amount inakuwa reduced hapo. SP tunaona imetolewa ile ile ambayo nimesha redeem kutoka kwenye gift card kule mwanzoni. Kwa hiyo kama kawaida transaction inakuwa ni very pause tena ili isichukue muda mrefu. Okay, hapo tayari inakuwa tumeshamaliza. Kwa nitasubiri kama dakika kadhaa ili tuweze kufanya request to register, register confirmation registration iwe imeshaweza ku complete. Ikimalize, afu baada ya hapo kuja kwenye stage nyingine ambayo inafuata. Okay, hii hapa inaenda faster faster naona. Kwa hiyo speed ya internet ni ndogo, ndio maana unaona kama hivyo inavyokuwa inachukua muda mrefu, inachukua muda mrefu. Okay, tuna register. Da! Internet speed ni ndogo sana. Kwa hiyo ikija pop up kwa kawaida huku lazima uifanyaje, uiconfirm, ufanye confirmation kwa ajili ya hiko kinachoendelea. Tunamalizia ya kileleni.bnb huku utakuja confirm, maanake kuna gas fee ndogo sana ambayo unakukata. Okay, tunaendelea guys. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza transaction zetu. Kwa hapo tunakuja kwenye kumanage. Hapa sasa inabidi tuseti primary name.
Tunakuja tuna uselect hiyo jina lako, wewe utachagua jina lolote lile. Ukisave kama kawaida kutakuwa na gas fee kidogo ambayo inabidi ipo kwenye nani action kama hiyo hapo inakuja. Kwa hiyo inakuja hiyo kama kawaida. Internet ipo very slow guys, ndio maana inanizingua. Kwa hiyo hapo ukishaweka, kuna kitu kingine kidogo ambacho tutakuja kukifanya baadaye ambacho sio kikubwa sana. Wait. Kwa hiyo uiset iwe primary name yako, ambayo hiyo sasa itakusaidia hata kuwa na airdrop baadaye. Zitakuja kukusaidia wewe mwenyewe baadaye kwenye airdrop. Na airdrop zipo guys, kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa ENS nao walishatoa hiyo airdrop zao kwenye hizi nani, kwenye IDs ambazo walikuwa wanazitoa wao, walikuwa wanasajili domain zao nazo. Kwa hiyo kama ninavyosema na nini, yani ni ipo sana, kwa hiyo itachukua muda mrefu video kuweza kukamilika, ndio maana unaona hivi niweze kuipunguza. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo sasa hapa baada ya tushamaliza, tunakuja kuingia kwenye tunaita Explorer role. Haya, kwa hiyo hapa tutakuja hii link kwenye description mtaiona hapo chini. Kwa ili participate lazima ile primary ID iwepo ambayo ndio hii. Nyingine connect to Twitter, hii ni 1. Sawa? Hii ni space ID Voyager 1. Kwa connect kwenye Twitter kama kawaida. Okay, step 1 tweet, step 2 paste link here. Kwa kama kawaida uta tweet. Mara nyingi inakuwa haina shida sana. Tena ipo slow, nasumbua. Video dakika 10 inakuwa dakika 20. Hiyo ndio shida ya internet ikiwa slow. Okay, kama hivyo na Galaxy, maana yake hapa nita tweet. Tweet unagonga tu hapo juu. Hii na tweet. Sawa? Kwa inakuwa sha tweet. Kwa hiyo una view, hebu ngoja shit. Kwa nataka ni view my tweet and then nije kupaste nani yangu. Kwa hiyo hapa nitakuja nitacheck tweet yangu, nitacopy hiyo nani yangu, na copy inakuwa hapa juu URL yako. Nitacopy, nitakuja nitapaste hapa na nitafanya verification. Kuna wengine mnaweza msifike kwenye msifike huku, yani msifike kwenye hii, kwenye ku verify huku, inawezekana mka verify moja kwa moja pale mwanzoni. Okay, na sign up ili verify hiyo account ndo yangu. Okay, Twitter account verified successfully, kwa tayari nimeshamaliza. Kwa role ya kwanza nimeretweet, retweeted now, hiyo imesha verify tayari. Okay, naweza nika verify tena hapo ili niweze nipate badge hapa iwe kama hii ya kijani. Nikishamaliza nitakuja kuingia. Okay, please try 1 minute, update frequently every 1 minute. Okay, kwa hiyo haina shida. Okay, wanasema wata update muda si mrefu. Ngoja tu retweet tena, tu verify tena, maana yake isha verify tayari. Okay, haina shida. Watakuja kui verify wenyewe kwa sababu sisi tushamaliza hiyo kazi yetu. Imeshakuwa retweeted, imeshakuwa retweet, na hata kama ni retweet bado still itasumbua kwa sababu imeshakuwa verified tayari. Imesha tweet na ikawa verified kama mnakumbuka. Kwa tunaendelea hapa.
Repeat tena, kuja tuone. Nataka niende slow ili kila mtu aweze kuona kitu gani kinachoendelea. Okay, hii sehemu tulishamaliza. Mimi nataka tu nionyeshe ili uone hapa na nini, kwa sababu kutweet nimesha tweet tayari na hii tumeshaiona. Retweet, retweeters tweet hiyo. Okay, hapo umeona. Hiki ndio nilichokuwa nataka kiweze kukamilika kama hivi. Kwa baadaye tutakuja Space ID Disconnect Explorer, maana hapa tuna connect kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye Discord. Kwa watu wale ambao walikuwa hawajui kuhusiana na Discord, Discord ni platform kama ilivyo Twitter, kama ilivyo Facebook na nini, lakini huko wanatumiaga servers. Kwa nia hapa ni kwa ajili ya ku mint hii NFT ya kwanza, alafu tutakuja ku mint NFT ya pili. Kwa hiyo zote mbili tuziminti. Kwa Discord yangu hapa inakuja. Nakuja. Okay guys. Yes, hiyo hapo imekuja. Authorize. Okay. Nitajoin and then nitakuja ku verify. Kwa hiyo hapa nikiverify nitakuja kuambiwa niingie kwenye kuna kitu kinaitwa Explorer role. Explorer ni wale watu, ni explorer kama kina Dr. David Livingstone, hao walikuwa wanakuja kutafuta makoloni ya Afrika, ndio maana ya kuexplore. Kwa utakuwa wewe uko kwenye explore section. Imekuwa kazi kubwa kwa leo kwa sababu internet yangu ipo chini sana, kwa nachukua muda mrefu. Hii huwa inatumia dakika kadhaa tu. Accept invite inakuwa hii huwa mara nyingi haizidi dakika 10, lakini hii mpaka sasa hivi hapo tunavyoongea ni zaidi ya dakika 20. Yaani na rekodi hii ni zaidi ya dakika 20 jinsi internet inavyosumbua. Okay, inakubali. Video imeshakuwa ndefu sana, kwa hiyo nahisi ngoja nifanye kitu kimoja, ngoja nikate And then part 2 nitaanzia hapa kuendelea mbele. Maana huku ishakuwa ni shida kabisa, siwezi kufanya kitu chochote kile. Hapa inabidi nikate, ni stopish part 2, tutaanzia hapa tuendelee mbele.